Riziki ya haramu. Mwenyezi Mungu akiwa na hasira na wewe huanza kukupa vitu vya haramu, riziki ya haramu. Ukaona Mungu ananipenda, biashara za haramu zako zinakwenda, na mwisho ndo ukaandika hadha min fadli rabbi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikasirika zaidi alivyokukasirikia, anakubarikia katika haramu. Amekuchukia Mwenyezi Mungu akakuruzuku riziki ya haramu. Alipozidi kukukasirikia Mwenyezi Mungu amekubarikia katika hiyo riziki ya haramu, ukaona njia kumi kumi, mia mia zinafunguka katika riziki ya haramu. Khudh balak, angalia ndugu yangu, chunga sana katika mambo haya ya kidunia, chunga sana. Ulama wetu wamezungumza vitu ambavyo mtu wa kawaida huwezi kuviona, lakini wamevichambua hivi kwa sababu waliishi katika mambo ya ulezi mpaka wakapata siri za ghali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjuza mja wake. Ukawaona kama ni watu wajinga katika hii dunia, kumbe wameisoma dunia wakaitambua vilivyo, wakaifahamu. Mpaka Imam Shafi akasema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Wapo waja wa Mungu hapa werevu, wameiona dunia wakaifanya kama ni bahari, mawimbi na jahazi wakatengeza kutokamana na amali zao, wakawa wanapita katika bahari. Kuna mambo makubwa katika dunia hii. Usione kila linalokuja kwako linakuja tu bure bure au kwa akili yako, au kuna mambo mengine yanakuja umemkera sana Allah. Sasa unapokula sana haramu, unapoona mambo yanakuja, Allah anasema mmoja katika ulama, ukiona mtu anapewa sana, kila anachotaka anakipata, kila anachotaka hakina wasiwasi, anateleza tu katika maisha yake, fa'lam annahu istidrajun, kumbuka ujue kwamba hiyo ni kupururiwa, unapururiwa na Mwenyezi Mungu. Pale aliposema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, tutawapururia kwa njia ambayo wenyewe hawafahamu, wao wanadhani ni mapenzi, kumbe ni nakama. Na asa akikuchukia Mungu anakuruzuku riziki ya haramu, akizidi kukuchukia anakubarikia katika haramu, akizidi kukuchukia zaidi ya pale anakuonyesha umuhimu wa viumbe, hakuonyeshi umuhimu wa Muumba. Unakaa katika dunia wewe, hamu yako kubwa ni kumridhisha kiumbe, unamsahau aliyekuumba. Na tupo wengi katika hali hizo. Kuna watu leo huondoki dukani kwa sababu unamridhisha bosi wako pale, lakini bosi mkubwa Mwenyezi Mungu anakuambia hayya ala salah. Baina ya bosi huyu na huyu yule, unaamua kumjibu bosi huyu yule, unakataa kwenda kumwabudu kwa dakika 5. Baina ya huyu na yule, rafiu samai bila amad, unaamua kumtelekeza yule na kumfuata huyu kwa sababu anakupa mshahara, kwa sababu anakupa miongoni mwa matau dunia, unamsahau Muumba. Zote hizo ni stage ambazo zinafika, umezisababisha mwenyewe, kuanzia kula haram mpaka kubarikiwa katika kula haram. Sasa Mungu anakuficha, humuoni tena Mwenyezi Mungu, unamuomba, unamuona kiumbe tu, unakwenda mbio wewe uhakikishe tu kiumbe umemfurahisha. Na tupo tunakwenda mbio, tunasafiri mbali, tunahama kutoka mji mpaka mji mwingine, tunaua, tunakaba, tunakula rushwa, tunadhulumu, tunanyang'anya, tupate kuwaridhisha viumbe, tupate kuwaridhisha wanadamu. Mtume anasema la yatiyanna zamanun ala nnas yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsa. Kuna watu watakuja katika akhiri zaman ambao ni sisi, watapenda mambo matano na watayasahau matano mengine. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, Watapenda sana dunia, watasahau akhira. Yuhibbuna almala wa yansawna alhisab, watapenda sana mali, watasahau kama kuna hesabiwa huko siku ya Kiyama. Yuhibbuna alqusura wa yansawna alqubur, watapenda sana majumba, watasahau kwamba kuna makaburi. Yuhibbuna aldhunuba wa yansawna tauba, watapenda sana madhambi, watasahau toba. Yuhibbuna alkhalqa wa yansawna alkhaliqa, watapenda viumbe, watamsahau muumba. Ukitizama kwa mijhar microscope, ukitizama kwa darubini, utaona hao watu ni sisi aliyokuwa anawazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakuja kama sasa hivi hawapo, watakuja na tushafika, kwa sababu haya mambo matano yote yanatabiki katika maisha yetu sisi. Ahbabna dunya wa nasina al-akhirah, tumeipenda dunia tumeisahau akhira. Ahbabna almal wa nasina alhisab, tumezipenda pesa tumesahau kuna kuhesabiwa. Ndio maana tunakusanya tu ya haramu ya halali, na ya haramu ni nyingi kuliko halali. Mtu anakwenda mbio kwa ajili ya kutafuta halal, haramu, halali hashughuliki nayo. Utasikia fulani anauza madawa kulevya, fulani anauza unga, fulani anakopesha kwa riba, fulani kazi yake kuiba usiku, fulani ana grupu yake inaita 40 Brothers, kazi yao kuvunjia watu majumba na kuiba. Wengine wanaitwa funga file kwa sababu wakikuibia wanakuua kabisa, hakuna kesi. Wengine yani utasikia habari balawi balawi, balaa kwa balaa. Zote hizi watu wanatafuta mali tu, hawajali mali hiyo itawakosti kiasi gani. Tumependa mali, tumesahau hesabu, tumesahau kwamba kuna siku yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa ashabul jannati humul faizun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Allah anasema mcheni Mwenyezi Mungu na angalieni nafsi zinatanguliza nini kwa ajili ya kesho, wala musiwe kama wale. Mwenyezi Mungu akiwa na hasira na wewe huanza kukupa vitu vya haramu, riziki ya haramu, ukaona Mungu ananipenda, biashara za haramu zako zinakwenda, na mwisho ndo ukaandika hadha min fadli rabbi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikasirika zaidi alivyokukasirikia, anakubarikia katika haramu. Amekuchukia Mwenyezi Mungu akakuruzuku riziki ya haramu,